Turejee hapa Nairobi ambapo taifa la Uganda likabiliwa na ongezeko la uhamiaji katika miji mikuu na makazi ya mabanda. Wabunge wanane wa taifa hilo wamezuru humu nchini Kenya kwa lengo la kutafuta suluhu ya changamoto zinazoibuka kutokana na ongezeko hilo. Wabunge hao wanane wamezuru shirika la Shofco ambapo walitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na Shofco katika mtaa wa mabanda wa Kibra, ikiwamo usambazaji wa maji safi. Mwenyekiti wa kamati ya jinsia, leba na maendeleo ya kijamii Margaret Namubiru amepongeza hatua za ujumuishaji wa jamii katika miradi ya maendeleo. Namubiru anasema wamejifunza mambo mengi na muhimu kutoka kwenye miradi hiyo ambayo yatatumika katika ujenzi wa miji ya kisasa.
When we talk about the country development, we cannot forget about the youth. There are so many youth in the slums, and if we don't develop together with them, then we are sitting on a time bomb.
So we are aware that when we develop, urbanization becomes a challenge to we, the developing countries. In such a case that we know that we have poor people even living in the cities. We know that we have slums in the cities. We have people living on the streets. And so for governments and good governance to take care of smart cities, we need to address these unique challenges that exist even in the cities.
Serikali imehimizwa kuwekeza kwenye mfumo wa elimu wa CBC hasa kwenye